Mtazamaji, na mamlaka ya kudhibiti usalama barabarani NTSA imebatilisha leseni ya kampuni ya magari ya usafiri ya Super Metro. Haya yanajiri siku chache baada ya kampuni hiyo kujipata mashakani kufuatia kisa cha abiria aliyedaiwa kurushwa kutoka gari la kampuni hiyo na kufariki. Licha ya amri iliyotolewa leo, kampuni hiyo imeendelea na shughuli zake kama kawaida, maafisa wakuu wakikanusha madai ya abiria kurushwa nje. Aidha, walidai mtu huyo alikuwa mlevi na alijaribu kushuka wakati gari lilikuwa likiendeshwa na pia kukataa kulipa nauli ya shilingi 30. Kampuni hiyo ya Super Metro imewalaumu mahasimu wa kibiashara ambao wanasema wanatumia tukio hilo kusambaza uongo na kuharibia kazi yao.
Alitusumbua sana kwa sababu alikuwa anakataa kulipa, yeye ni wa barabara, yeye ni wa Kamagera. Sisi watu wa Kamagera hatulipagi gari. Na yeye kondakta akamwambia yeye, na mbona mimi sikujui? Na mbona hata sikuonagi kwa stage? Alikuwa mlevi. Mimi siwezi toa hiyo dhate. Alienda akashika ile chuma, alishika hewa. Yeah, it is true. Vile hata wanashikaga ile chuma ati waruke, alishika hewa chini, mguu ya nyuma ikampata.
Kuna sacco zingine zile ziko na wivu na Super Metro kwa sababu ya good management, wanataka kutuharibia jina, ndio wao wenyewe wainuke. Sisi kama wafanyakazi tunasema Super Metro is always the best. Discipline, service providing, they are the best.